Oh, yeah. Oh, na, na, na. Oh.
Ukipenda ukatendwa, usipende tena.
Wewe ni nani?
Mimi ni moyo wa msitu, ulipotendwa ukimbilia popote zaidi ya huo msitu.
Hi, oa anangu dodo kwenye mpea anangu si mchumba.
Sasa kumbe nini?
Hi, afu wenyewe mzuri tu ujue. Hi, cheki mwanangu, cheki unywele. Hi, bwana. Hi.
Dhahabu mwanangu hiyo.
Kama
Sikia mamtu sasa. Time ndio hiyo hapa. Vua nguo basi nikuoneshe mambo hapo au vipi wanangu?
Amini.
Eh, tikeni.
Sasa kumbe nini?
Shega.
Tumalize.
Oa mamtu fanya kama unavyofanya hivyo yani.
Hi, anakunja ngumi hapa jikutana.
Sikilizeni niwaambie, hicho kitu mnachotaka kufanya mtafanikiwa.
Asema nini umchumba na
Chura. Chura.
Wakaita noma unajua.
Oya nyie, wewe, acheni cha mnachokifanya mara moja kabla sijang'oa po zenu.
Wamepata noma.
Wewe. Wang'oa po zenu. Oya, acheni uli wenu wa kizamani huo. Acheni uli wenu wa kizamani. Oya. Nawaharibia. Pakaya.
Nashukuru tu Ruben umenisaidia. Naomba uniache mwenyewe.
Sipendi kuona unalia lakini.
Sihitaji kuwa na mtu yoyote, naomba uniache.
Sasa unafanya nini kwenye mazingira kama haya?
Naomba uondoke Ruben.
Siwezi kukuacha peke yako.
Oh, yeah. Oh, na, na, na. Oh.
Oh yeah. Oh na na na.
Umeamkaje kipenzi?
Ulikuwa hapa usiku wote?
Hapana, nililala nyumbani, lakini moyo wangu ulilala na wewe ukiutazama uzuri wako na mvuto wa asili uliojaliwa.
Umependeza sana leo mpenzi wangu.
Asante.
Wewe ni mrembo sana. Alafu kila nguo unayovaa upendeza sana. Pendeza sana na urembo wako wa asili.
Wanaume mnaweza kusifia bila kumaanisha.
Kaya, hivi unajua kwamba pahala penye kivuli kuna kitu?
Nahisi kwenye kivuli kuna kivuli nyuma yake. Naomba usinifate tena.
Penzi, nimekuletea chakula.
Kazi ya mdomo ni kutafuna na kumeza, lakini kinachokula ni moyo.
Subiri. Unajua umekaa porini kwa muda mrefu alafu unaanza kuniletea misemo. Hebu ngoja nikuonyeshe. Nimekula kuthibitisha kwamba hakuna sumu wala kitu chochote ambacho nimeweka kwenye chakula. Hebu kula bwana.
Ruben, nimeshiba, nimekwisha kula chakula cha dunia.
Ile sahani niliyokuandikia maneno yangu, kamwe usitie chakula ukampa adui yako.
Mambo mpenzi. Nimekuletea apple, lakini simaanishi ule kwa sababu najua tu utakataa. Apple hili lina maana kubwa sana kwenye mapenzi. Mimi ni mfano wa hili apple. Huenda rangi na ladha havifanani, Lakini ukila epo hili lina faida nyingi kwenye mwili wako.
Huenda ni kweli, lakini silihitaji.
Nakupenda. Nakupenda kwa sababu wewe ni sehemu ya maisha yangu. Naomba nikuoe.
Sitaolewa wala kupenda mpaka moyo wangu utakapozaliwa upya.
Mganga, wewe ndio mtaalamu wa kusoma nafsi za watu. Unajua kila kitu. Nilikuamini nikakupa kazi. Lakini mbona kila siku mambo yanazidi kuwa mabaya?
Bwana Ruben, Pakaya hawezi kukuelewa kwa sasa kwa sababu ameshakutana na moyo wa msitu. Ndio maana nilikwambia kwamba akiingia msituni uwe mtu wa kwanza kukutana na kuongea naye, lakini wewe ulimkuta kazimia, ukampondea dawa na kumfunga asiende popote. Hilo ndio kosa kubwa ulofanya wewe.
Mganga, hizo ni gendembwe tu. Hebu niambie, jambo linawezekana au haliwezekani?
Ruben, kwa upande wangu mimi hicho kitu hakiwezekani, ila kwa juhudi zako wewe inawezekana. Cha kukushauri zaidi, fanya muoe Pakaya, kwa sababu Pakaya ndio nyota yako. Usipomuoa utakuwa na maisha magumu sana, na kuhakikishia hilo, sina msaada mwingine.
Karibu.
Bro, nimefuata hela zangu na sitaki tuje tuonane wabaya.
Sikia. Usinichanganye. Hela sikupi. Na ukiendelea kunisumbua nitakuua. Kwanza ondoka. Ondoka, ondoka.
Sasa muda wako wa kuishi porini umeisha.
Bado moyo wangu unauma. Binamu.
Usiniite binamu, mimi ni moyo wa msitu.
Nilijua huu msaada hutoki mbali na mtu anayeni.
Wakati wa kurudi nyumbani umefika, na kila aliyekimbilia huu msitu alifanikiwa hata kwa kuutizama tu.
Za saizi afande.
Salama.
Samahani afande, nilikuwa naomba kuonana na Lameck Oswadi.
Lameck Oswadi?
Ndiyo.
Subiri kidogo. Afande Bamba, naomba niletee Lameck Oswadi huko.
Pakaya, ningefungua moyo wangu nikaona hisia mbili tofauti za huzuni. Hata nikueleze vipi hutaweza kunielewa, na hata nisimame kwenye ulimwengu na dunia yote kwa ujumla, hakuna atakayenielewa. Nakupenda sana. Nakupenda.
Nakuahidi hautaishi, lazima uishie.
Mnyanyua
Afande, mnyanyue.
Yataisha, nyamaza. Dada, nyamaza, yataisha. Basi.
Pakaya, yule ana nini ambacho mimi sina?
Sikiliza Ruben, hauna chochote unachonivutia.
Mimi nakupenda, nina nia na wewe, nataka nikuoe wewe sehemu ya maisha yangu. Na kuhusiana na mtoto, mimi nitamlea na kumpa mahitaji yote ya msingi kama baba yake mzazi.
Yaani mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja. Tangu mume wangu amefariki, kila mtu anatangaza kunioa. Oh, nitamlea mtoto wako kama mtoto wangu. How? Kivipi? Sikiliza nikwambie, mtoto wangu hana shida na baba, na mimi sina shida ya mume. Nitapambana kumlea mtoto wangu. Excuse me.
Pakaya.
Pakaya, naomba nikuoe. Nitamlea mwanao kama mwanangu, nitamtunza na kumpenda kama mwanangu. Sitomuonyesha tofauti yoyote, nitamtunza.
Wewe yetu tunakudai vipi mjomba?
Hela gani? Hela gani? Mimi simarushia hela yenu nyie.
Unajikuta mjanja kuliko sisi. Hela umerusha lakini imerudishwa ile.
Hela si nisharushia.
Hela yetu sisi tunapata vipi?
Mimi unajua sikuelewa unachokiongea wewe.
Hela nishatoa baba.
Ah, hata dharau bwana, hela umemgea nani mjomba wewe?
Hela nimewapa wote.
Mimi sitaki kujua bwana, mimi nataka hela yangu, maana nimeenya kweli bwana. Yaani nimehangaika kweli wewe.
Hela nishawapa usizingue.
Wa mjomba wa wewe. Wa wewe.
Uni.
Acha ushamba.
Hela nimetoa mimi silete uni.
Wewe unasemaje kwani?
Hela nimetoa.
Kwani unasemaje?
Nishatoa bwana.
Tena nani imerudishwa bwana, hela imerudishwa bwana.
Subiri. Subiri.
Sasa
Subiri. Subiri. Subiri.
sisi tena noma mzee.
Sasa twende, okay, twende.
Twende wapi?
Twende.
Twende wapi?
Wa mzee hata noma mzee.
Sisi au vipi?
Wa mzee kimbiza juu wewe.
Tujui sisi wewe kumbe. Tuondoke.
Tembea sasa.
Sote noma kabisa, nishavuruga maisha.
Pakaya, nimekuletea pete hii. Hii ni ishara ya upendo wa dhati kwako. Ninavyosema nakupenda, nataka nikuone maanisha. Pakaya, naomba upokee.
Hapana.
Pakaya, huyo ndo aliosababisha kifo cha mtoto wako, na alinitumia mimi kama silaha ya kumuua mtoto wako. Akaniambia nivae mavazi yanayofanana kabisa na mume wako ili ujue ni mume wako ndo kaua mtoto wako. Lakini huyo ndo muuaji mkuu wa mtoto wako. Nilifanya hivyo kwa ajili ya pesa tu.
Wanasingizia, sio kweli.
Ni kwa ajili ya mama yangu anaumwa figo na sina hela kabisa ya kumtibia. Naomba unisamehe sana Pakaya.
Umenisaliti. Wewe ndo umenisaliti.
Hapana. Nilikutuma moyo wa mtoto lakini sio moyo wa mtoto wa ndugu yangu.
Waongo wananisingizia.
Uko chini ya ulinzi.
Wananisingizia, sio kweli.
Uko chini ya ulinzi. Tii sheria bila sharti.
Sio kweli bwana.
Pakaya, mke wangu, tutaishi maisha mpaka lini? Kama ni wahalifu wameshakamatwa, mambo yale yameshaisha. Naomba ule chakula, maisha yaendelee.
Najihisi kushiba.
Kama ni mtoto tutazaa mwingine. Usipokula wewe, hata mimi nashinda na njaa. Mpenzi wangu, naomba unihurumie. Naomba ule. Naomba ule mpenzi wangu.